Hata lini Bwana nitabaki nikiwa na shida nilizo nazo? Hata lini Bwana unaona watu wanafanyiwa maovu unanyamaza? Kilikuwa ni kilio cha Habakuki. Na hata wimbo 78 tuliouimba uliimbwa na mtu aliyesoma kitabu cha Habakuki. Asema hata lini Bwana utakaa mbali? Lakini ule wimbo unasema mpaka lini Bwana? Leo tunamzungumzia mtu anaitwa Habakuki. Wakati mwingine unaweza ukaona jambo gumu maishani mwako limekushika, ukiangalia kwa mwenzako ni amani, unaanza kulaumu. Huyu jamaa niliangalia anaitwa Lamenting Prophet. Lamenting Prophet, nabii mlalamikaji. Na Mungu hapendi kulalamika. Mungu anapenda watu ambao wanatatua changamoto, sio wale wanaolalamika. Semeni amina jamani. Yaani changamoto ikija maishani mwako tayari uwe na plan A na plan B. Kuna wakati nililima nyanya nikiwa Geita huko, alafu zikapigwa ukungu na nilikuwa nishatupa karibia milioni 1. Nikarudi nyumbani, alafu mtu mmoja akaniambia, mbona hata usikitiki? Nikamwambia wakati ninalima nilikuwa na plan B na nilijua kuna kitu kinaitwa ukungu. Kwa hiyo usije ukafanya jambo lolote maishani mwako hata kama liko positive namna gani bila kuweka plan B. Umechumbiwa na unampenda mchumba wako kiasi cha kwamba ukiambiwa amekukataa unaweza ukafa. Uwe na plan B. Habakuki ameenda kujifungia ndani, anamlilia Mungu ili Mungu aweze kuondoa uovu. Na anamwambia Mungu, hata lini Bwana nitaendelea kulia na wewe usitazame? Ukiendelea mbele, Mungu anamwambia Habakuki, usije ukanililia ndani ya chumba. Habakuki, usinililie chumbani, wewe ndiye ninayekutegemea, toka. Na Habakuki, usipotoka nitakuletea Wakaldayo walio wepesi ambao watakuinulia udhalimu mkubwa kuliko huo wa ndani, kwa sababu vita ya Habakuki ni kati ya mfalme ya Manase ambaye amewaua watu, amewaua manabii na bado anaendelea kulitesa taifa la Mungu. Manase akakasirika, akawachukua maskari wanne, wakaenda wakatengeneza mlingoti kama mti. Walivyotengeneza mlingoti kama mti, wakamfunga Isaya kwenye ule mti, alafu wakaukata ule mti usawa wa kichwa, wakachukua msumeno wa kupasulia mbao, wakaanza kuchana. Anaulizwa, bado wewe unaendelea kumkosoa mfalme mkuu? Anasema ndio, hakuna mfalme mkuu zaidi ya Mungu. Wakaanza kuchana. Habakuki anaangalia. Wakati wanauchana, wakaanza kupasua kuanzia kwenye utosi, wanachana, wanachana, wakachana, wakachana. Wakati wanachana, wanahistoria wanasema Isaya alikuwa akiimba nyimbo, alikuwa akiimba tenzi za kumsifu Mungu. Anachanwa, anaimba tenzi za kumtukuza Mungu mpaka akapasuka kabisa. Isaya akafa baada ya miaka 50, service years, sio ya kuzaliwa. Isaya ametumika kama nabii ofisini, ofisi ya kinabii miaka mingapi? 50. Isaya akachanwa vipande viwili, kimoja kikatupwa huko na kingine kikatupwa huko. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Waebrania unaweza ukasema, mchungaji, hivi tumetoa wapi? Turudi katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 11. Akimzungumzia Isaya katika fungu la 37, kwa sababu ni Isaya peke yake aliyechonwa kwa msumeno, anasema walipigwa kwa mawe, Walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Mojawapo ya mateso yalikuwa yamependekezwa ni kuuchukua msumeno, unamchana mtu, unatoa vipande viwili. Habakuki anafanya nini? Anaangalia, alafu ndio unamwambia wewe sasa unatakiwa uingie kwenye hiyo ofisi. Habakuki anamuona Mungu amekaa kimya. Hebu tusome sasa katika kitabu cha Habakuki. Habakuki sura ya kwanza fungu la 2. Amejielekeza kabisa kufanya kazi, amejielekeza kabisa kuwa katika ofisi, amejielekeza kuwa katika kanisa, lakini kwa bahati mbaya Habakuki anashindwa, anaamua kwenda chumbani, anamwambia Mungu, sasa siwezi mimi kwenda kukatwa kichwa kama Isaya. Anasema mimi nitalia na wewe. Habakuki anaingia chumbani, anapiga magoti. Na sasa badala ya kutafuta solution, anaenda kumlalamikia Mungu ambaye ni roho, Mungu ambaye amekuweka wewe kama wakala wa kibinadamu ili uweze kufikisha ujumbe kwa wanadamu wenzako, lakini wewe unakwenda kulia. Habakuki anamwambia Mungu, hata lini? Hebu tuangalie hapo kilio cha Habakuki anasemaje. Msomaji aliye karibu anisomee hapo. Hata lini Bwana?
Ee Bwana, nilie hata lini?
Ee Bwana, nilie hata lini?
Wewe usitake kusikia,
Wewe usitake kusikia
na kulilia kwa sababu ya udhalimu,
na kulilia kwa sababu ya udhalimu, Ila hutaki kuokoa.
ila hutaki kuokoa.
Yaani Habakuki anasema anamlilia Mungu lakini Mungu amenyamaza. Ni mara ngapi wewe mzee Elikana uko hapa kanisani unamlilia Mungu kwa jambo la kanisa, kwa jambo lako binafsi, lakini Mungu ajibu? Alimwona Isaya na kaka. Unaona hiyo hali ilivyo. Ameangalia kona zote, anaona maisha hayaendi. Alafu yule anayemtegemea amekatwa kwa msumeno, anaenda anajifungia ndani. Amwambia Mungu, mbona ninalia? Kuna wakati unalia Mungu anakaa kimya. Ukiona umemlilia Mungu sana anakaa kimya, anahitaji upige hatua nyingine. Anategemea wewe ufanye kazi kwa mawakala wa kibinadamu kama wewe, ili uweze kufikisha ujumbe wake kwa binadamu kama wewe. Ndio maana hata wakati Balaam alivyoshindwa kuifanya kazi ya Mungu, wakati Mungu anataka Balaam afanye kazi yake, lakini Balaam akashindwa, Mungu akamwezesha punda kuongea. Na Balaamu hata akili haijafunguka kwa sababu ya wazimu wa utafutaji wa pesa, akili yake ilikuwa haijafunguka, anamsikia punda anaongea, hashtuki. Mwisho anaenda mbele, punda naye anashindwa kuendelea, anapiga magoti, anaanguka chini. Mzee anampiga punda, anapiga punda, anapiga punda, mwisho anamwambia unanipigia nini? Hivi punda akiongea, si utachapa mwendo ufe? Na wakati ulikuwa kuna AI. Hakuna AI. Ni punda ameongea. Yaani uso kwa uso. Na malaika alipofungua macho Balaamu, akamwona malaika amebeba upanga. Malaika anamwambia, mshukuru huyo punda kwa sababu aliniona. Ila angekupitisha hapa, nilikuwa nimeagizwa nikate hiyo kichwa yako. Ukisoma leo nabii akizungumzia issue ya Balaamu, anasema wale wote mnaowafuga wanyama alafu mkawatesa bila sababu, hiyo hukumu ni kubwa kuliko ya kumtesa mwanadamu. Sababu hao leo hawaongei. Ukifuga mbwa, mpe haki zake kama mbwa. Lakini sasa Habakuki anashindwa kwenda kukabiliana nao, anakuja kulilia ndani. Mungu anamwambia kama hautatoka Habakuki, ninakuletea Wakaldayo. Na ndipo sasa Habakuki anakuja kusimama katika sura ya pili, anasema nitasimama katika zamu yangu. Simama katika zamu yako kama mkuu wa idara ili uweze kuokoa watu. Simama katika zamu yako kama mzee wa kanisa kwa ajili ya kulielekeza kanisa.
Simama katika zamu yako kama mhubiri ili uweze kusimama na watu wahubiriwe. Mungu anachohitaji ili aweze kukubariki sio kwenda kumlilia chumbani, kusimama katika zamu ili uweze kuwaelekeza watu wamche Mungu, na ndipo baraka za Mungu zinapokuja. Wale watu wote ambao mna kawaida ya kulalamika, wale watu wote ambao mna kawaida ya kulialia kama Habakuki, ndio maana Habakuki anaitwa lamenting prophet, nabii mlalamikaji. Na Mungu anasema hataki nabii mlalamikaji, anataka nabii ambaye atakapokwenda kwa watu atawaambia watu, kwa sababu nabii yupo kwa ajili ya kupokea neno kwa Mungu awaambie watu. Sasa Habakuki anapokea neno kwa Mungu, haendi kuwaambia watu, bali Habakuki anapokea neno kwa Mungu, anakwenda tena kumlilia Mungu. Mungu anasema, Habakuki, nimepitisha neno langu kwako toka siku ulivyobatizwa mzee Elikana, nimepitisha neno langu kwako ili unaposoma Biblia na kuelewa kwamba kuna watu wanaofanya makosa, uende ukawaambie waokolewe, lakini wewe unaanza kusema watu siku hizi ni wakaidi, hawasikii neno la Mungu, na unakuja ndani unalia. Mungu anasema utoke, na usipotoka, anasema sio hayo mabaya ndani tu, bali nitaleta mabaya mengine ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2026 ni mwaka ambao tunapaswa kuyazika yale yote tuliyokuwa nayo katika mwaka 2025 ili tuweze kutoka. Kama hatukufanya effort, tutoke tuende tukahubiri. Kama hatukuweza kwenda nyumba kwa nyumba, tutoke tuende nyumba kwa nyumba. Kama hatukuweza kufanya maendeleo ya kanisa, kujenga makanisa, ni mwaka ambao sasa hatupaswi kulalamika, kwa sababu Mungu ni roho, anakutegemea wewe ambaye ni mwanadamu, wakala wa kibinadamu, uweze kutoka na kwenda kusema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa sasa? Na ndipo Habakuki, kwa kuwa alikuwa anawajua Wakaldayo walivyoisumbua Ninawi, jinsi walivyoipiga Ninawi, walivyoigaragaza mpaka ikawa mavumbi, jinsi ambavyo Wakaldayo ni wakali, Mungu anawaita ni wakali kama mbwa mwitu wa jioni. Hivyo sasa Habakuki anatoka na anapokwenda sasa anasimama, anasema kuliko nikutane na hawa mbwa mwitu wa jioni, bora tu niende nisimame na kuihubiri Injili. Ndipo anakwenda anasimama sasa, anasema nitasimama katika zamu yangu. Ni nani ambaye hana zamu katika hili kanisa? Wakati wote tumepewa idara za kusimamia. Ni nani ambaye hana zamu katika hili kanisa? Wakati wote hapa kila mmoja ana wajibu wa kufanya. Kama we ni mwanamke, basi kuna idara ya wanawake ndani ya kanisa. Kama we ni kijana, basi kuna idara ya vijana ndani ya kanisa. Kama wewe ni Dorcas, basi kuna wanachama wa Dorcas ndani ya kanisa. Kama wewe ni mwinjilisti, basi kuna wainjilisti ndani ya kanisa. Ni wapi utakaposema kwamba Mungu hajakuambia cha kufanya? Kipo cha kufanya. Na ili Mungu aweze kubariki, hataki umlilie kwanza baraka, kwa sababu anasema utafuteni kwanza ufalme na haya mengine yote tutazidishiwa. Shida ni kwamba kipaumbele chetu kikubwa tumekiweka kwenye mambo yetu binafsi na tumemwacha Mungu. Hebu nenda kasimame sasa. Nisomee hapo mzee ulikokuwa unasoma. Hapo sijajua kama kuna watu wameongoka kama Habakuki hapo. Yaani umemwona Isaya anachinjwa. Umeona watu wanakamatwa na kuuawa. Unaona mambo yanaharibika. Halafu unaogopa. Unapoogopa unaenda kukimbia. Lakini Mungu anakuambia kuangalia. Hebu soma hapo msomo.
Nitajiweka juu ya mnara.
Weka juu ya mnara.
Nitaangalia ili nione.
Hebu subiri kwanza. Nitasimama wapi? Unajua maana ya kusimama juu ya mnara ni ili uweze kuona hatari inayokuja kwa ajili ya nchi yako. Ndio maana ya ulinzi. Ni ili uweze kuona hatari inayokuja kwa ajili ya kanisa lako. Ni ili uweze kuona hatari inayoangukia familia yako. Ni ili uweze kuona hatari inayokuja kwa watoto wako. Kwa hiyo lazima uangalie pande zote, ikiwezekana uwe na miwana na darubini unaangalia ili ulitahadharishe. Habakuki anasema Mungu, nimekuelewa. Sasa hivi sililii ndani tena. Sasa hivi sitaogopa tena. Ninakwenda kusimama hadharani, wakiniua na waniue, lakini lazima niwaambie watu hatari inayoujia ulimwengu. Ndio maana tunasema mpaka lini Bwana, tumeimba wimbo, lakini mwisho, fungu la mwisho anasema tangaza kilio.
Hebu endelea kusoma hapo mzee.
Angalia ili nione atakaloniambia.
Nitaangalia ili nione atakaloniambia Mungu.